Yesu ambaye namzungumzia mimi na ambaye uhalisia uliposema umeokoka ulimpokea, ni Yesu aliyeshinda kifo na mauti, na akarudi akatangaza akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Huyu ndo Yesu sasa. Kwa sababu hakuna Ukristo kama Yesu ataishia msalabani. Hakuna Ukristo kama Yesu ataishia kuwa katoto kachanga. Hakuna Ukristo kama Yesu ataishia kuwa yule ambaye hajulikani, mtoto wa seremala. Yesu ambaye amefanya Ukristo ukazaliwa ni Yesu aliyekufa siku ya tatu akafufuka kama alivyosema, akapaa kwenda mbinguni bila gari, bila usafiri. Elia alihitaji gari la moto kwenda mbinguni. Yesu alikuwa anapanda mwenyewe ngazi wingu moja moja mpaka juu. Alafu akasema kama alivyokwenda ndivyo atakavyorudi. Yaani huyu ni mtaalamu wa hizi kazi. Huyo ndo Yesu wangu sasa mimi. Sasa wa kwako simjui, ila wa kwangu ndo huyu gwiji ambaye alikuwa anaweza akaingia nyumbani bila hodi. Wanafunzi wamejificha kwa hofu ya kukamatwa na wao wasije wakauawa kama bwana wao. Anaingia anasema amani iwe nanyi. Huyo ndo bwana wangu sasa mimi. Sasa huyo sasa ndo ile ukasema kama yeye alivyo. Kumbe hata mimi naweza nikatokea chumbani kwako nikitaka, kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo mimi nilivyo. Mchawi aweze mimi nishindwe? Sijataka tu, sijataka kukuleta taharuki, ila naweza. Naweza mimi kutokea chumbani kwa mtu bila hodi. Ni ustaarabu tu kama sikuta amevaa uchi tu hapa. Ni ustaarabu tu, ila kutokea naweza. Kama bibi yako mchawi anaweza, mimi nishindwe iweje sasa? Lugha nyepesi ni kwamba unaweza ukapenya mahali ambako wengine hawezi kupenya. Unaweza ukavuka mahali ambako wengine hawezi kuvuka. Unaweza, hauna mipaka wewe. Tangu ulipookoka kwa kumwamini Yesu asiye na mipaka, una mipaka. Hakuna mpaka wa kichawi unaweza ukakuzuia. Hakuna mpaka wa maneno ya watu unaweza ukakuzuia. Hakuna mpaka wa laana ya ukoo unaotoka unaweza kukuzuia. Tumemwamini Yesu asiye na mipaka. Watu wamejifungia, anatokea katikati yao. Ni mimi, msifikiri ni mzimu. Angalia, angalia raha. Anaweza kuingia mahali kokote muda wote. Anaweza kuwa chochote wakati wote. Kwenye Luka sura ya 24, Yesu amewahi kubadilisha sura. Wanafunzi wanaongea naye ila hawajui ni yeye, kwa sababu walikuwa wanamjua sura yake. Luka 24, maandiko yanasema alikuwa akielekea Emmaus. Wanafunzi wawili wakawa wanazungumza habari zake. Ah, jamani Yesu da alichomfanya jamani. Yesu akatokea hapa amebadilisha sura. Kumbe Yesu wetu anaweza kubadilisha hadi sura. Wewe wa kwako, Yesu wa kwako ana picha moja ile ambayo uliiona tangu utotoni. Yesu wa kwangu mimi anaweza akaja kama ombaomba ofisini kwako kamnyima hela. Alafu akwambia niliwahi kutembelea na nilikuwa na njaa huko nilishi. Sasa kutosha kutana naye muda mrefu ila umkumbuki. Ulishia kusema huyu dada alivyovaa vibaya, kumbe ni yeye amefanya makusudi aone kama una upendo utamhubiria Injili. Yesu ninayemjua mimi anabadilisha hata sura. Kwa wale watu wawili wakaenda naye, wangekuwa ni yeye wangesema, ah, si Bwana Yesu huyu. Hawakumjua. Akawa anawafanulia kwa maandiko kuanzia Biblia inasema Musa, vitabu vya Musa vile vitano, anaonesha ilivyoandikwa kuhusu yeye. Akaja manabii wote akaonesha. Wakasema kumbe maana kama Yesu anaweza akafanya namna hii akabadilika sura, mimi pia mtu akija kunitafuta anaweza asinijue kama ni mimi, ingawa mimi namuona yeye. So, samahani kaka, umemwona Pastor Kabigumila hapa? Kumbe ndo mimi sasa. Unapaswa kukua kwenye ufahamu wa Mungu. Uachane na dini, uchukue neno. Mtu hataishi kwa mapokeo. Mtu ataishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa. Si umeona Yesu alibadilika sura? Maana kumbe hata wewe unaweza ukawa mtu tofauti kabisa mbele za watu. Yesu akiwa ndani yako unaweza ukawa mtu tofauti. Mume wako aliyekuwa anasema siku hizi wewe hakuna, wewe mzee tu, unaweza ukarudi baada ya ibada akasema samahani mke wangu umekuwaje? Mbona umekuwa kama miaka 20 iliyopita?